Moja kati ya barabara maarufu sana jijini Dar es Salaam ni barabara ya Sam Nujoma inayoanzia Mwenge kupitia Mlimani City na kuishia Ubungo kwenye makutano ya barabara ya Morogoro. Shida yangu sio maarufu wa barabara hiyo, ila wazo langu ni kwa nini ilipewa jina la Sam Nujoma. Akili inaniambia niitafute historia. Naanza kumchimba mzee huyu wa miaka 91, Sam Nujoma. Miaka 1960, sehemu kubwa ya bara la Afrika ilikuwa kwenye vuguvugu la kujikomboa kwenye makucha ya ukoloni ulioingia katika bara hilo miaka 1800 kama matokeo ya mkutano wa Berlin. Ni harakati hizi zilizozaa majina makubwa kama Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, Kwame Nkrumah wa Ghana, Samora Machel na wengine wengi kama kina Shafiishuna Nujoma. Licha ya kuwa na majina mengi yanayosifika katika ukombozi, mimi nataka leo tumwangalie Shafiishuna Samuel Nujoma ambaye kwa kifupi imezoeleka kumuita Sam Nujoma, rais wa kwanza wa nchi ya Namibia aliyekuwa swahiba mkubwa wa baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mtoto wa kwanza wa mkulima na mfugaji Daniel na mkewe Helvi Mpingana Kondombolo. Kwenye familia yake ya watoto 11, alizaliwa katika mji wa Etunda kule Omusati, kaskazini magharibi mwa nchi ya Namibia tarehe 12 mwezi wa 5 1929. Jina lake Shafiishuna lina maana wakati wa matatizo. Alifika Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 1960 akiwakimbia wakoloni nchini kwake kwa safari iliyotumia zaidi ya siku 60 na kupokelewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na kumpa hifadhi Tanzania. Taarifa zinasema akiwa Tanganyika, watu watano walimficha mjini Mbeya kabla ya kumsafirisha kwa siri mpaka Dar es Salaam na hatimaye kuonana na Mwalimu Nyerere. Ilipoundwa kamati ya ukombozi wa uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 1963, Sam Nujoma alikuwa mmoja wa wapigania uhuru waliojiunga na kituo cha mafunzo kilichokuwepo Kongwa mkoani Dodoma. Alifanikiwa kuingiza mzigo wa kwanza wa silaha nchini kwake Agosti 26, 1966. Silaha hizi alizitoa Algeria, alizisafirisha kupitia nchi za Misri, Sudan, Tanzania, Zambia na kisha kuziingiza Namibia kupitia mji wa Ukwaludhi, mkoa wa Omusati, na kuanzisha rasmi mapigano ya kuikomboa nchi hiyo. Mpaka sasa Agosti 26 ni siku maalum ambayo nchi hiyo hufanya kumbukumbu ya kukumbuka tukio la kuingizwa kwa silaha hizo, na siku hiyo nchini Namibia huitwa Heroes Day August 26. Baada ya askari wa kikoloni kupata taarifa za kuingia kwa silaha hizo, wakawavamia wanaharakati wa SWAPO waliokuwa wakiongozwa na Sam Nujoma kwenye kambi yao iliyokuwa Omugulugombashe na kusababisha mapigano yaliyodumu kwa miaka 23 kabla ya kuisha mwaka 1989. Nujoma alikuwa mwanzilishi wa chama cha South West Africa People's Organization SWAPO mwaka 1960, na kabla ya mwaka 60 SWAPO ilikuwa ikitambulika kama Ovambo People's Organization OPO. Alianzisha pia jeshi la ukombozi la wananchi wa Namibia PLAN mwaka 1962 na kuanzisha vita ya msituni dhidi ya serikali ya kibaguzi Afrika ya Kusini mwaka 1966 iliyokwenda mpaka mwaka 1989. Nchi yake ya Namibia ilijipatia uhuru wake mwaka 1990 na kufanya uchaguzi wake wa kwanza wa kidemokrasia. Chama cha SWAPO kilipata kura nyingi na Sam Nujoma alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa taifa hilo na kuchaguliwa tena kwa misimu miwili mfululizo kwa mwaka 1994 na 1999. Aliondoka kwenye kiti cha urais mwezi Machi 2005 na kustaafu urais wa SWAPO tarehe 30 Novemba 2007. Katika kutunza kumbukumbu na kumpa heshima kutokana na mchango wake katika ukombozi wa bara la Afrika kama alivyo kwa wapigania uhuru wengine, ambapo baadhi ya mitaa, viwanja na barabara zimepewa majina yao, Tanzania iliamua kuita barabara inayotoka Mwenge kuanzia makutano ya barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam mpaka eneo la Ubungo kwenye makutano ya barabara ya Morogoro jina la Sam Nujoma ili kumwenzi.